Na meli zote. Mungu akubariki sana dadangu.
Asante sana.
Lakini na mimi jamani, nimeenda hasa vijana wale ambao wana changamoto za kiafya, mambo ya uzazi, fikeni banda la Mafia. Achana na mambo ya likasusu, unga wa Kongo, pale kuna vitu vya asili Mafia, kuna samaki wazuri. Lakini kitu kimoja ambacho nimejifunza Mafia, wanalima karanga za miezi 3, na karanga kilo moja ni shilingi 6,000. Kwa hiyo unaona bei yake kidogo inazidi mbazi na ufuta. Kwa hiyo ninaomba na sisi nimejifunza, nitakaa na halmashauri kupitia kwa wataalamu wetu bingwa kabisa, tuanze kulima karanga kwa wingi sana Kisarawe. Zile zitasaidia vijana kuwabusi kwa haraka. Ina maana kwa mwaka tunalima mara mbili. Lakini vile vile nimejifunza kilimo cha njugumawe zipo dadangu Aziza kule, lakini samaki wazuri sana kuonyesha kwamba jinsi gani analinda bahari, lakini kilimo cha uvuvi wa samaki ni kizuri sana. Ana bidhaa zenye asili nzuri sana. Kuna kitu kinaitwa mwani.
Mwani.
Mwani. Kwa wale ambao hamtumii sukari, mna kisukari, ile mwani unaweza ukaitumia kama chumvi, lakini vile vile unaweza ukaitumia kama asali, vile vile unaweza ukaitumia kama uji na chai na maziwa. Ni vyakula vya asili, havina kemiko yoyote. Fikeni kwenye banda la Mafia, liko pembeni pembeni huku, wana vitu vizuri sana vya asili. Mimi nimechukua kama vya 180,000. Najua nikirudi nyumbani nikipiga vile vitu nikikutana na mama shosho lishe kutoka hospitali ya wilaya ya Kisarawe na halmashauri. Sasa ndugu zenu, mimi niko nawaambia kwamba sisi Kisarawe tunakula vitu vya asili. Tuna samaki, tuna dagaa ambao wanasaidia pia chokaa mwilini, si ndio? Kuimarisha mifupa. Tuna maziwa. Maziwa haya ni protini pure kabisa asili. Lakini tuna matango, tuna nanasi, tuna maembe, machungwa. Huu ndo mlo asili wa Mwafrika. Acheleni siku hizi vijana unakuta Dar es Salaam unaomba sausage, sijui unakula chips unawekewa na kachumbari ya wapi na wapi. Ukila hivi vyakula kama hivi, kwa wanaume hakuna mtu ambaye anakuwa na tatizo la nguvu za kiume. Kula kwa kufuata utaratibu. Tuna madaktari wetu bingwa kabisa wa lishe Kisarawe, wamewako hapa, wanadada warembo wameenda shule. Ukija hapo ukipigwa elimu, ukienda ukila hii usipozaa mapacha ndio tukulipe hela. Kama umefika Sabasaba, hujafika banda la Kisarawe. Kama hujafika, umekuja Nane Nane Morogoro, kanda ya mashariki yenye mikoa minne, usipofika banda la Kisarawe hujatembelea Nane Nane, bali wewe ulienda kuzurura. Njoo Kisarawe ukutane na wataalamu waliosoma, wana elimu ya kutosha, na ndio maana unaona sisi Kisarawe mambo yanazidi kubwa. Hongereni sana kwa kazi nzuri sana, mnafanya kazi nzuri sana, na tunalima karoti nzuri sana hizi, hata kwa macho, watu wenye matatizo ya macho, kila karoti hutovaa miwani. Tengeneza karoti yako nzuri, na sisi kule kwetu hatuweki madawa, vyakula vyetu ni vya asili. Mungu awabariki sana. Kisarawe itaendelea kuwa juu, mkoa wa Pwani juu.